Ingine ni kwamba mzee mmoja mwenye umri wa miaka 82 ameandika Biblia iliyo na vitabu 93 kinyume na jinsi Biblia ya sasa ilivyo na vitabu 66. Mzee Ronald Wanyama anayejulikana kama Nabii Yohana wa tano kutoka kaunti ya Bungoma ambaye ana wake 46 na watoto 289 anadai kuwa yeye ndiye Yohana Mbatizaji aliyekuwepo wakati wa Yesu Kristo. Kadhalika ameandika katiba mbili ambazo anasema ni za Kenya na kuitaka serikali kuzitumia, la sivyo Kenya itapata taabu. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alifika katika kijiji cha Nandolia kutathmini hali ilivyo na kuandaa makala haya.
Ni katika kijiji cha Nandolia, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Hapa ni nyumbani kwake Nabii Yohana wa tano. Tunakutana na nabii huyu akiendeleza huduma kwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali. Kuna nyumba spesheli ambapo mzee huyu hutolea huduma kwa wafuasi. Hapa sharti uvue viatu kabla ya kuingia. Nje ya nyumba hii anayoiita madhabahu kuna mlingoti wa bendera yenye rangi 11 na kuzingirwa na mawe 12 ikiwa na maanake.
Hii flag ilimaanisha ufalme wa tatu. Mungu amegeuza nchi, amesimamisha tena ufalme wa tatu, ndio mnaona hii flag. Kila rangi na maana yake. Ile nyeupe ya juu inaonyesha mwangaza hii. Bila mwangaza mtu utatembea. Ukiangalia ingine kama red hiyo inaonyesha jua.
Je, ni kwa nini Wanyama akajiita nabii?
Wakati Yesu alikuwa Israeli, Yohana alikuwa Israeli. Wakati Yesu alizaliwa Galilaya Bethlehem na akaenda Yerusalemu, alibatizwa na nani? Sasa wewe mtu amekuapisha na wewe unashinda mwenye amesha kuapisha amri zake. Sasa Yesu wakati alikuwa Israeli, alikuwa jini yangu. Alisema mimi sikusaliwa tena. Mimi ni mwenyewe nilikuwa Israeli, sio mtu mwingine.
Kwa umbali tunaona kitabu ambacho ni kikubwa. Mtumishi huyu anatueleza hii ni Biblia. Biblia ya kawaida, Agano la Kale na Jipya, huwa na vitabu 66 kwa ujumla, lakini Yohana ameandika Biblia vitabu 93. Anatueleza chanzo cha uandishi huu.
Mungu mwenyewe ndiye alipanga kazi yake. Mungu anaangalianga population, mkifikiria muende mfike kwa mwisho kwa amri yake. Tena anamuongeza akili. Si akili ndio inafanya mtu unakuro. Sasa Mungu anaangalianga na maandiko yake vile imefika mwisho. Naonanga kama njia inaenda nafika mwisho. So unapanua ingine watu waendelee. Sasa hii kwa hiyo maandiko ilikuwa imefika mwisho, ndio naona anaongeza maandiko mengine juu.
Vilevile amechora katiba mbili anazosema iwapo serikali haitachukulia maanani wito wake wa kuidhinishwa, basi changamoto zinazokabili nchi hazitaisha.
Viongozi wenu wanamsumbua tu hapa hapa hapa. Kukula tu. Hakuna yenye wanamuongezea ambaye linachenga taifa hii. Hakuna. Mungu alinipa maarifa yenu yote nikapepa niko nayo hapa. Na mimi ni mwalimu wa kila jambo yote, kila subject.
Watu wa tabaka mbalimbali wamekuwa wakimiminika hapa nyumbani kwake kutafuta uponyaji, swala ambalo majirani wanataja kuwa wameshuhudia hilo.
Karibu miaka 13 nilikuwa mwendazimu. Alafu kutoka kwa wendazimu wangu nikakwanza sasa naanza kufurafura mwili tu kila ukiniangalia mitomo unafikiria nyuki imeniuma.
Kuna wengi wanapoingia pale huwa wanakuwa kwa hali mbaya, lakini wanapoendelea kuingia na kutoka huwa wanabadilika. Nimekuona huyu mzee kwa ukweli anaponya. Wengi wamekuja hapa wakiwa wamerukwa vichwa, hata wengi wanakimbia wanakuja huku kwangu, lakini wakimshika wampeleke pale, utaona ametulia na amepoa.
Wake wa nabii huyu huitwa Malikia. Kati ya 46 wane wameaga dunia, akisalia na 42, mke mchanga akiwa na miaka 23. Na licha ya umri wake wa miaka 82, anasema bado anapania kuongeza wengine.
Bibi wa mwisho ana miaka 23. Nilimuoa last year. Pato niko na nguvu bwana.
Catherine Nalonja ni mmoja wa wake 42 waliosalia.
Sisi tunakaa tu mzuri, Mzee tunakaa tu naye mzuri, kwa sababu kama tungekuwa tunakaa mzuri tungekuwa tumefukuzwa, lakini sisi tunakaa tu mzuri na anakutafutia chakula, kwa sababu kama tungekuwa tunakula tungetoroka.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Laana mila.